Yako ni kipindi ambacho kinaitwa Uwakili, kitasimamiwa na Pastor Gideon. Pastor Gideon Yusufu Mnebi. Huyo ndiye atasimamia somo hilo baada ya mchungaji wetu aliyekuwa akisimamia kupata majukumu mengine ya kikazi ambaye anaitwa Musa Sulila Ntilugarugwa. Huyo badala yake somo hilo litasimamiwa na Pastor Gideon. Pastor Gideon anapokaribia hapa na aendelea kukupatia matangazo, tuendelee kuwa pamoja.
Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, asante kwa yote ambayo umeona vyema kutufanya kwa siku ya leo. Tumeingia tena katika kipindi kingine, tunakaribisha wewe pamoja nasi. Mtumishi wako anapoenda kusimama sasa hivi kuleta kile ambacho tumemwandalia, tunaomba pamoja naye. Kubwa zaidi ni kwamba tunapokujifunza haya yote, tuandae kwa ajili ya ujio wako. Tunaomba kwa jina lako Yesu, amina. Basi tukae tulie kwa ajili ya kusikiliza nini anachotaka kuleta mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Naonekana watu wamekula wameshiba, na sasa wanaomba maombi ambayo sio maombi. Hebu tusimame, hebu tusimame, hebu tusimame. Hebu jinyoshe kidogo hivi, unajua mambo ya ugali. Jinyoshe nyoshe kidogo namna hii, jinyoshe nyoshe namna hii. Kambi ndio linaondoka hivi, toa taratibu, lakini kwa uhakika kabisa. Jamani, haleluya! Bwana ni mwema wakati wote. Sasa wanakwaya wageni alikangagiyogamo, hebu mkae wenyeji kidogo hapa. Hao watu wamekuja kuhudumu. Hebu leta wimbo mmoja hapo wa uwakili, eh? Abantu baba wachangamke kidogo. Weka wimbo mmoja hapo wa uwakili, masala yegere tuweze kuendelea. Andaa daftari na kalamu kuendelea kujilisha. Tumekuja makambi kubarikiwa kwa neno la Bwana, si vinginevyo. Kwa hiyo wale mnaolea makambi yenu huko, unaangalia kuna watu ni wa kujipikiliza tu. Tangu tupo yeye anazunguka anazunguka, mwisho wake kambi linakwisha. Umeelewa nini makambi haya? Hii, katima kambayo. Kama hayakuwa makambi ni nini sasa? Na vipi wachungaji? Mama, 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 sio wachungaji hao. Walikuwa kina nani? Na kwaya, jije kwaya hicho. Hata kila kitu anakataa. Sasa kama sio kwaya zilikuwa nini? Karibuni waimbaji, baada ya wimbo wa waimbaji tutaendelea na kipindi chetu. Karibu sana.
Fanye Mungu wa kwanza katika maisha, Bwana atatuinua maishani mwetu na katika njia zetu. Tumkiri Bwana, nayo mengine yote tutazidishiwa. Tumfanye Mungu wa kwanza katika maisha, Bwana atatuinua maishani mwetu na katika njia zetu. Tumkiri Bwana, nayo mengine yote tutazidishiwa. Mungu nawe wa kwanza katika maisha yetu, yatosha maovu tuliyotenda. Bwana na tuongoze kunena na Kutenda maishani mwetu, awe wa kwanza. Mungu nawe wa kwanza katika maisha yetu, yatosha maovu tuliyotenda. Bwana na tuongoze kunena na kutenda maishani mwetu, awe wa kwanza. Usisumbukie yajayo, mtakula nini? Angalieni ndege wa angani, hawapandi na wala hawakusanyi, Mungu huwalisha. Tumtegemee Yesu, atatuinua. Usisumbukie yajayo, mtakula nini? Angalieni ndege wa angani, hawapandi na wala hawakusanyi, Mungu huwalisha. Tumtegemee Yesu, atatuinua. Mungu nawe wa kwanza katika maisha yetu, yatosha maovu tuliyotenda. Bwana na tuongoze kunena na kutenda maishani mwetu, awe wa kwanza. Mungu nawe wa kwanza katika maisha yetu, yatosha maovu tuliyotenda. Bwana na tuongoze kunena na kutenda maishani mwetu, awe wa kwanza.
Amen, amen. Barikiwe sana. Kwamba swala la kutenga zaka na sadaka ni endelevu, na hata jioni ya leo tunatoa wito kwa wengine ambao mioyo yao inaguswa kumrejea Bwana. Tutashuhudia kuona wengine wakijitoa na kwenda kutenga mali ya Bwana kwa ajili ya kuliendeleza kanisa na kukuza kazi yake. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, neno lako linasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote, na ni ukweli huo kwamba peke yetu hatuwezi. Ninaomba uwepo wako kwa njia ya Roho Mtakatifu useme nasi tena maneno yako jioni ya leo, yakatuelee na tukayapokee, tukageuzwe kuwa viumbe wapya maalum kwa ajili ya uzima wa milele. Nena na watumishi wako nasi tutasikia kwa jina la Yesu, amina. Tunapozungumza swala la uwakili, sio kodi wala ushuru, ni tendo la ibada. Ibada ili ikamilike ina mambo makubwa matano. Ibada ili ikamilike ina mambo mangapi? Moyo mbasibado kwa nyingine. Mambo mangapi? Matano. Namba 1 ni neno. Ibada haikamiliki bila uwepo wa neno la Mungu. Namba 2, ibada, sehemu ya pili ya ibada ni nyimbo. Ndio maana kuna uimbaji. Uimbaji ni Sehemu ya ibada. Namba tatu, ibada sehemu ya tatu ni matoleo. Bwana asifiwe sana. Matoleo, hakuna ibada bila matoleo. Chunguza pote mahali watu walipokwenda kuabudu, utaona walitoa. Ndiyo. Namba nne, ibada ni sehemu ya nne ya ibada ni maombi. Hakuna maombi, ibada haijakamilika. Na tano na mwisho ni ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Watu walitoa ushuhuda wa namna matendo makubwa ya Bwana yalivyofanyika kwenye maisha yao kwenye ibada. Sasa basi, kwa kuwa matoleo ni sehemu ya ibada, tunapofundisha hapa sio kodi. Mahali fulani kabla sijawa mchungaji, nikiwa mwinjilisti, siku moja mchungaji aliweza kutembelea mahali pale akafundisha uwakili. Wakati anafundisha, nilikuwa nimekaa karibu na mtu mmoja hivi. Mchungaji anakazia enyi mwana ugo mulema mulema. Sasa yani anaona kabisa kwamba hapa mchungaji anachofanya anapambania maisha yake. Amukomaga sije mkanisa pandike ishara mulema. Baadaye nikambinya kidogo, nikamwambia rafiki yangu, ili kanisa sio Yanga na Simba. Jitafakari vizuri kama unafahamu kwa hakika kwa nini uko ndani ya kanisa la Mungu. Kitabu cha Wakorintho ya pili sura ya 8. Tuangalie kanisa moja ambalo lilifahamu vizuri hiki kipengele cha matoleo na uhusiano wa ibada. Matendo sura ya 8 aya ya kwanza na twende mpaka aya ya 5.
Kitabu cha Matendo.
Ndiyo.
Matendo sura
ya 8.
Matendo sura ya 8
aya ya kwanza hadi ya 5.
Nasema, Siku ile Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza.
soma. Kwamba
anasema siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu.
Ndio.
Wote wakatawanyika.
Ndio.
Katika nchi ya Uyahudi.
Katika nchi ya Uyahudi Na Samaria.
na Samaria. Isipokuwa hao mitume.
Naam.
La pili, watu wataua, wakamkazia Stefano.
Wakamkazia Stefano.
Wakamfanyia maombolezo makuu.
Ndio.
Tatu asema.
Hatukishia hapo kwanza. Tulia kwanza. Wakati Yesu anatamka kabla kupaa, mtakwenda ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, Wayahudi wakajenga kibanda Yerusalemu, na hawakuelewa kana kwamba maneno hayo yaliwahusu wao kutawanyika na kuipeleka Injili kwingine, lakini agizo la Mwokozi lilihusu watoke Samaria na Yerusalemu waende Uyahudi, watoke Uyahudi waende Samaria mpaka mwisho wa nchi. Mungu akaruhusu itokee adha ya kutoelewana ili wasambae, kazi iwafikie na Wasukuma, iwafikie na Waha, iwafikie na Wajita, itufikie kila mtu, ili katika kwenda kwa Injili watu wapate kuokolewa. Kwa mantiki hiyo, tunapojadili swala la uwakili ni mtizamo wa umishonari. Kanisa haliwezi kwenda kama halitawanyiki kufika kila maeneo, na haliwezi kwenda tunakwenda kuhubiri vidogo vitupu. Lazima tutakwenda pamoja na mali zetu. Kuna vitu vinahitajika kuandaliwa. Kuna ununuzi wa viwanja vya makanisa, kuna ujenzi wa makanisa, ujenzi wa vyoo vizuri, ujenzi wa taasisi ambao unalifanya kanisa liweze kutawanyika. Nilikuwa nikipitia hapa kanuni ya kanisa, nipende kuinukuu kidogo kanuni yetu ya kanisa ambayo tunaamini ni maelekezo Na utaratibu wa namna ya kanisa la Mungu linavyotakiwa kuongozwa. Mwandishi anaeleza kwamba Bwana ameweka kazi yake ya Injili itategemea fedha kwa ajili ya kuenezwa kwake. Bwana asifiwe sana. Angalia ukurasa unaosema fedha. Mungu ameufanya utangazaji wa Injili utegemee kazi ya matoleo kutoka kwa watu wake. Sadaka za hiari na zaka ndizo zinazounda hazina ya Bwana. Mungu anadai sehemu ya mali iliyokabidhiwa kwa mwanadamu, sehemu ya 10. Amewapa uhuru wa kuamua kama watampa zaidi ya hapo. Kitabu cha Acts of the Apostles, ukurasa wa 74, ambacho ni Matendo ya Mitume cha Ellen G. White cha Kiingereza, ukurasa wake ndio unaonukuliwa hapa. Mungu ameweka utangazaji wa Injili utategemea fedha. Tukikumbuka mafundisho, nafikiri ni juzi hapo mkurugenzi alisema ili tuone tuna uimbaji bora tunahitaji fedha. Vyombo hivi unavyoona hapa ni fedha, kibweta hiki na vioo vyake ni fedha. Vyote hivi vinachangia na kuamua ubora wa injili tunayoipeleka. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki wa kanisa, kazi itamalizika kwa kujitoa sisi na vitu vyetu. Na hata hiki ambacho kimefanyika jana cha kutenga vitakatifu vya Mungu, bado tunaendelea kuangalia ni namna ambavyo hatujajitoa kikamilifu kwa Bwana. Tunasubiri maelekezo na mahubiri makali ambayo wakati fulani mpaka tutishiwe laana, ndipo tunashtuka kwamba kuna vitu vya Bwana. Nieleze kisa changu mwenyewe. Wakati mwaka jana mwezi wa pili ilikuwa tarehe 3, ninapokea barua ya kutoka mtaa wa Sikonge niende Kitunda. Nilipofika Kitunda, kwanza kabla sijaenda, niliangalia matoleo yao ya mwaka mzima, nikapitia kila mwezi zaka mpaka mwisho wa mwaka, nikaona ilikuwa milioni 6 na tushie kidogo hivi. Nikaangalia matoleo ya sadaka ile 58% inayoenda jimboni, nikaangalia nikaona zilikuwa milioni 3 kama na laki moja na pointi hivi, nikawa nimeelewa sura. Nikaenda nikapitia kitabu cha mchungaji kanisa kwa kanisa na matoleo yake, nikayachambua, halafu nikachapa kitabu. Kwa ninapokwenda kwenye kanisa naelewa hawa walifanya nini kwa zaka au kwa sadaka, tukajifunza nao. Nikaangalia kwanza paliponona, nikaona pale Kitunda, kwenye jina la Kitunda ndio kulikuwa na washiriki 69. Ndilo kanisa lilikuwa na washiriki wengi kuliko makanisa yote, lingine 29, lingine na 30 na kitu, la 69 ndilo lilikuwa kubwa kwenye mtaa. Nikapiga kambi pale siku 10. Zile siku 10 za maombi zilikuwa zimeshaisha, zile za kiulimwengu. Nikaanzisha siku 10 za kwangu, asubuhi kutembelea, jioni tunajifunza. Asubuhi tunatembelea, jioni tunajifunza. Nikawafikia wachimbaji, wakulima, kwa wafugaji, tunaomba, tunajifunza. Matoleo ya mwezi uliofuata kwa kanisa hilo tu moja, zaka ilikuwa milioni 2 na point, ambayo ilikuwa haijawahi kukusanywa na mtaa mzima kwa mwezi, inatoka kwa kanisa moja. Natoka hapo pale pamepona kabisa, nikiangalia milioni 1.5, milioni 2 na kitu, zaka tu hiyo wanacheza, ni kanisa moja. Yaani hata ningepeleka taarifa vipi ya hilo kanisa moja, kuna mitaa mzima ina makanisa 8, 10, inazidiwa na matoleo ya kanisa hili. Kanisa la Kitunda linakuja kumaliza mwaka lina milioni 13 na laki 7 zaka peke yake, kanisa moja. Nikajua hapa pamepona, nikahamia kwingine. Nazunguka mashambani, naombea watu, wanawakuta wanapalilia, ninakamata jembe, tunapalilia nao, tunaombea hilo shamba. Nataka kusema nini? Msikilize. Tukifika mahali pa kumjua Mungu wetu kama alivyopendekeza kwenye Torati 6 aya ya 4, Biblia inasema hivi, msomaji, hebu soma pale. Kumbukumbu la Torati 6 aya ya 4 na ya 5 nadhani. Ndio.
Inasema.
Inasema.
6 fungu la 4.
Anasema.
Anasema. Sikiza e Israeli.
Sikiza e Israeli.
Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu.
Bwana ndiye mmoja.
Bwana ndiye mmoja.
Fungu la 5 anasema. Nawe mpende Bwana.
Nawe mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote. Na kwa roho yako yote.
Na kwa roho yako yote.
Na kwa nguvu zako.
Na kwa nguvu zako zote. Utoaji wa hiari. Roho ya unabii imesema Bwana amewapatia wanadamu kazi ya kufanya, na Mungu anadai sehemu ya mali aliyoikabidhi kwao. Amewapa uhuru kama wataamua kumpa zaidi. Semeni amina. Unapotoa zaka, nabii anasema sadaka waweza kuamua endapo utampa zaidi kwa ajili ya uendelezaji wa kazi ya Bwana. Kwa hiyo hili tunaongelea ni swala la kiutume na ni wajibu wetu, na tutafanya jukumu hili kama wachungaji, kama wazee wa kanisa, kwa wajibu wa mwaka tulio kazini, kulielekeza kanisa katika utoaji wa hiari. Tusikie washiriki. Pastor Shigela, Mzee Mange, nikiwa kwenye kambi la Rungwe nikaona anapiga simu, "Mchungaji, njoo utenge zaka ya mahindi tena maguneri 100. Njoo utenge mahindi." Nikamwambia niko makambi, una mashemasi na wewe mwenyewe ni mzee na mzee mwingine. Zaka hizi hazihitaji mpaka nifike mimi, ila mimi nitafanya kazi ya kukuombea, halafu tenga. Nimekuja kuona msaidizi wangu anayenisaidia, zaka ya mwezi huu milioni 3 laki 1 na nusu na point. Najua hamtasema amina, si unajua ushokola. Hebu mshike jirani yako mkono, mwangalie usoni uliyemshika, mwambie, "Bebe, mwana mtu alio mtu anao. Hebu tupungiane mikono ya baraka. Haleluya! Tunahitaji washiriki wa aina hii sasa, ambao wanaelewa nina shamba halijatolewa zaka, njoni mtenge. Mwaka jana nikaona kule Igunga kuna pastor anaitwa Joshua King, anafahamika sana. Kuna mshiriki mmoja alitoa mashamba yake yakahesabiwa, zilitoka milioni 20 na kitu kwenye shamba la mtu mungapi? Kwa sababu ametambua nina ardhi si yangu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, wakati Bwana anatuumba anasema, akawaambia, "Mkatawale nchi na kila kiumbe kilichoko juu ya nchi na kuvitiisha." Nchi imewekwa mikononi mwetu, mali zimewekwa mikononi mwetu. Na kuna mtu ananisikiliza hapa, hata kuku ameshindwa kumtawala, na ana malengo ya maendeleo. Kuku tu nyumbani hamna. Unaweza usanga mashango kwa ugangaho ukuhasha hango wako kushawo jirani shabitaka shonyera waho. Sasa ikiwa kuku huwezi kumtiisha, imekushinda kumfuga, ng'ombe, mbuzi, vitu vilivyo ndani ya uwezo wetu, je, utafikirije kuwa unaweza kuendelea kwa mambo mengine? Na utajiri mkubwa aliyotupa Mungu kwenye dunia hii, utajiri namba 1 ni kumiliki ardhi, kwa sababu vitu vingine vyote ni zao la ardhi, viliumbwa juu ya ardhi. Na ndio maana Mungu anapoumba anaanza na Mashamba uliyo nayo ni ya Bwana, wewe mwenyewe ni wa Bwana, kuku ulio nao ni wa Bwana, pumzi unayovuta ni ya Bwana, mvua inayonyesha ni ya Bwana, kila kitu ni cha Bwana. Na kwa sababu hiyo hatutakuwa na msukumo unaodai mpaka matangazo na kutembelewa. Ni kweli tunafanya wajibu huo, lakini kiuhakika watu walioongoka na wamekutana na Yesu Kristo wataonyesha utii wa hiari katika matoleo yao, tena kwa ukamilifu. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Kitabu cha Wakorintho ya pili, fungua pamoja nami Wakorintho ya pili sura ya 8, tuanzie aya ya kwanza. Wakorintho ya pili sura ya 8, tuanzie mstari wa kwanza, twende msomaji wangu mpaka wa 5. Ndio.
Sura ya 8 mstari wa 1 anasema, tena ndugu zangu,
Anasema tena ndugu zangu,
tuwaarifu habari ya neema ya Mungu,
tunawaarifu habari ya neema ya Mungu
waliopewa makanisa ya Makedonia,
waliopewa makanisa ya Makedonia.
Anasema, maana walipokuwa wakijaribiwa,
Anasema walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi, uliwaongezea utajiri na ukarimu wao.
kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao, na umaskini wao, uliokuwa mwingi, uliwaongezea utajiri, na ukarimu wao. Fungu la 3 anasema, maana nawashuhudia kwamba, kwa uwezo wao, na zaidi ya uwezo wao, hiari yao wametoa vitu vyao.
Anasema nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe Wametoa vitu vyao.
Fungu anasema, wakituomba sana pamoja,
Anasema walituomba sana pamoja.
Nitarudia fungu la 4. Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii, na shirika hili, la kuwahudumia watakatifu.
kwa neema hii na shirika hili Kumbe kanisa la Bwana ni shirika la kuhudumia watakatifu.
5 anasema, tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini,
Anasema tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza wao wenyewe watu walijitoa nafsi zao Kwa nani?
bali kwanza walijitoa nafsi zao, kwa Bwana. Kwa Bwana.
Kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa matoranya.
Kwa Bwana.
Walijitoa nafsi zao kwa nani?
Kwa Bwana.
Na kisha
na kwetu pia, kwa mapenzi ya Mungu.
na kwetu pia, Semeni amina.
Amen.
Utoaji wenye baraka ni ule ambao unaanza mtoaji mwenyewe kabla ya vitu vyake, yeye mwenyewe ajitoe kwa Bwana. Semeni amina. Mgezi, kama wewe hutaanza kuwa sadaka, hutatoa sadaka. Kwa hiyo lazima mtoaji ajitoe yeye kwa Bwana, ndipo akatoe vitu vyake. Na kwa sababu hii walitambua wao wenyewe ndiyo sadaka namba moja, wakajisalimisha kwa Mungu na mapenzi yake, na hivyo chochote kinachotajwa kumuhusu Mungu haikuwa ngumu kutoa, maana yeye kwanza alishajitoa. Wengi tunaohangaika nao makanisani kwenye utoaji ni wale ambao wao hawajajitoa kwa nani? Kwa hiyo hata anapoambiwa kutoa anaona ni kodi, ni ushuru, ni msako, ni mgambo. Ukija mzee wa kanisa na mchungaji na mashemasi kutembelea, wanaona imekuja migambo ya Kisabato. Biza bangambo gobatunya niyo tulinakondemo. Huyu mtu hata angetoa kiasi gani hatabarikiwa, kwa sababu yeye hajajitoa kwa nani? Kwa Bwana. Paulo anaamua na anaongozwa na Roho kuweka aya hii kwenye Biblia kutufundisha kwamba watu wa Makedonia, tunaposema Makedonia ni mji mmojawapo katika nchi ya Uturuki, watu hawa walijitoa kwa Bwana. Jamani, semeni amina. Katika makambi haya ninawaombea na ninawaomba, jitoeni ninyi kwa Bwana. Na mahali fulani Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza nani? Bwana. Na anamaliza anasema.
Kuvileta kwa Bwana. Mvua ni yake, hali ya hewa ni yake, pumzi uliyovuta ni yake, watoto unaolima nao shambani ni wake, mke wako ni mali yake, wewe mwenyewe ni wa kwake, kila kitu chako ni chake. Na unapotambua hivi, ni rahisi sana kutenga kilicho cha Bwana na kukisalimisha. Mwaka jana niligundua kitu kimoja wakati wa kutembelea, niligundua kitu kimoja. Unafika familia unasema, "Ai, tute nabalezake haha, nalindila pande, nalindila pande." Wakati anasubiri vipande, yeye anasaga. Ukimuuliza, tangu mlipovuna, umeshakula gunia ngapi? Natamani toka, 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 kauke mchungaji. Tutauke. Sasa kama unasaga unakula, unasahau kwamba hakuna zaka ndani ya unachotumia. Zaka huwa hatusubiri kupanda. Unapofikisha muda wa mavuno, zaka itengwe iende ghalani mwake. Wewe sio ghala. Zaka ina nyumba yake ya kutunziwa, sadaka ina nyumba yake. Na anasema, "Leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu." Nyumba ya Bwana ni kanisa. Iwe debe linauzwa 2000, leta, maana ni katika ukamilifu wa kile wewe ulicho nacho. Mwisho wa siku utakuja kutoa zaka kilema, maana haujui ni kiasi gani cha kwanza ulichoanza kutumia. Mimi niliwasimulia kisa changu. Nimekulia familia ya Wasabato kuzaliwa. Baba ndio ametoka upaganini na mama. Nilikuwa naona pale mzee Mnebi, mkilima tu hivi, baada ya palizi kuisha, inakatwa miti. Tuna utamaduni wa kulima kwa matuta watu tuliokulia sisi. Hayatapokelewa na Mungu badala ya zaka zetu. Maombi hayatalipa madeni yetu kwa Mungu. Message to the Young People, kurasa 248. Shuhuda kwa maelekezo ya Mungu kwa upande wa vijana wadogo, ujumbe wa Mungu kwa vijana wadogo. Kitabu cha Ellen G. White kimeeleza kwamba mla zaka asikae mahala akasema, "Baba, sebo yole mwigulu, niyo kandeke nalile zaka. Nisamehe Mungu wangu, nimekuibia zaka na sadaka." Mungu anasema maombi hayatapokelewa badala ya nini? Zaka msamaha wake ni kulipwa, sio kutubu. Hii ni tofauti na dhambi zingine zote. Hii umeiba zaka, rudisha ulichoiba basi. Ndio maana anasema, "Mumeniibia zaka na dhabihu." Kwa hiyo unapaswa kutafakari ni kiasi gani baraka za Bwana zimepita nyumbani kwako, na katika hali hiyo mrudishie Bwana kilicho chake. Naendelea kunukuu ukurasa wa 68 na 69, mashauri ya uwakili. Kila senti itadaiwa. Je, utazuia kile kilicho cha Mungu? Je, utachukua kutoka katika hazina sehemu ya fedha ambayo Bwana amesema ni yake? Kama ndivyo ilivyo ya wizi wa mali yake iliyofanywa na kila mtu. Na hapa niwaambie wazazi pia, fundisheni watoto wenu kujua uwakili wao kwa Mungu. Hata kama ni pesa umewapa wewe, baada ya wao kuipokea inageuka kuwa ni pato lake. Mwambie akumbuke kurudisha zaka na sadaka. Unaitengeneza akili kutambua kwamba kuna sehemu ya Bwana. Akilima kakibarua, akiuza mazao yake, amelima kashamba kadogo, mwelekeze wakuwe wana utamaduni huu kwamba katika kila pato kuna mali ya Bwana iitwayo zaka na sadaka. Bwana anasema tutadaiwa kila senti katika vitabu vya mbinguni. 69.
Ukurasa mashauri ya wakili nasema, kwa nini wengine hawabarikiwi? Kwa nini wengine hawabarikiwi? Anasema, harakisheni ndugu na dada zangu kumletea Bwana zaka ya uaminifu na kumletea pia sadaka za shukurani na hiari. Kuna wengi ambao hawatabarikiwa mpaka wamerudisha zaka waliozuia. Haleluya! Kuna wengi hawatabarikiwa mpaka wamerudisha walichozuia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wazee na wachungaji wanaweza wakataabishwa kule, mchungaji niombee, madonda ya tumbo yaishe kwangu, uneno nkembele kolema nangwa mukota na mukota. Kumbe Mungu anasema hata kusikiliza mpaka umerudisha ulichozuia. Kwa hiyo uwakili ni mkono wa pili wa utume kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wakati tunahubiri kwa njia ya neno, upande wa pili tuna matoleo ambayo yanasapoti uenezwaji wa injili hiyo. Mungu kanisa ni la kwake, iwe tutaamua kutoa au vinginevyo. Kitabu cha Matukio nimewahi kusoma sehemu inayosema mtindo wa masalio, mtindo wa maisha wa masalio. Nabii anaeleza kwamba hata kama watu wote wangelikataa kupeleka injili, injili itamalizika. Mungu alianzisha kazi, hakumtegemea mwanadamu mmoja kuikamilisha. Wakati kuna mmoja anazuia, Bwana anainua watu 10 wanatoa, na kazi yake inafanyaje? Inasonga mbele. Utakuwa unatarajia kusubiri itakufa, mwisho tu unakufa wewe, kazi inafanyaje? Inaenda. Kwa sababu hiyo tuko makambi haya kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, nitakwenda nikimtumaini Bwana. Watu wote ambao ni wala zaka moja hawana imani, kwa sababu ana wasiwasi wa kupata. Nimejifunza vitu vingi ambavyo hata katika mimi mwenyewe naona Mungu ni wa ajabu sana. Siku moja nikiwa pale Mganza, nimewahi kukaa Mganza miaka 8 Mganza ya Chato, na nimeoa hapo. Ilikuwa kipindi fulani mkuu wa huduma pale, baadaye nikawa mzee wa kanisa. Tulikuwa na chombo kwa mixer kama hii ikaungua, tuko kwenye ibada, katokea shoti. Tulivyoipeleka kwa fundi akasema kwa namna ilivyoungua matengenezo inahitaji 400,000, vifaa vyake vya kununulia, wakati mpya inanunuliwa 600,000. Tukakaa tukasema sasa tunafanyaje? Tutengeneze kwa 400,000 au tununue tu mpya nyingine? Maamuzi yakawa tununue mpya. Wakati huo mimi mfukoni tunafanya uamuzi nina 25,000. Akasimama baba mmoja pale kutoa promote, hela itoke tukanunue power mixer, sabato ijayo tuwe na nyingine mpya. Yule mtu wa Mungu akapromote, unajua Mungu amegawa hizi karama, akapromote mpaka nikasahau kwamba hii 25,000 ndiyo yote iliyoko ndani. Mimi nikavuviwa, nikatoa yote. Sasa jioni ninakwenda nyumbani, mama ananiuliza, iko leo sema iko vipi? Mwenzako nilivuviwa yote, pesa nimeshatoa wapi? Kanisani. Na kwa sababu hatuna nyingine na tunaenda sababu imeisha, tukabadilishe mfumo wa leo jioni, tufanye mfungo. Nikatangaza mfungo wa dharura, maana sina namna, mboga haipo na huo ni usiku, sina namna nyingine. Bahati njema tunaelewana na mama sana, tukaafikiana, tukaanza kuanalyze mambo ya kuombea. Sasa huu ni nini halisi? Ni mfungo. Wakati tunadhani tufanye maombi ya mfungo, nikapigiwa simu na mtu mmoja niliyekuwa na mdai 50,000 zaidi ya mwaka mzima. Ananiambia kesho asubuhi naondoka na Nilichomoka huyo, nikapita sokoni, nimeshapigwa 50 yangu, masato yanaondoka pale mpaka saa 4 usiku. Nikapitia sato mkubwa mwenye wanja macho. Shilingi ngapi hapa? 8,000. Nipatie yule pale. Nikachukua na kamfuko. Nikapitia na nyanya na madikodiko, nikapitia. Noshoka ngenda bageri bege na mgeni tale. Aliyetangaza maombi ya mfungo nusu saa iliyopita, sasa hana mfungo tena. Semeni amina. Nikagundua ukitoa kwa Bwana umemkopesha Bwana, haujapoteza, utalipwa. Ni upungufu wa imani kufikiri tutaishiwa kidunia. Kweli 10 kutoa 1 ni 9 kidunia, ni kweli kabisa, lakini kiroho 10 kutoa 1 ni sawasawa na kuongeza. Hivi ndivyo hesabu za kimungu zinapishana za duniani. Wakati wa duniani unapotoa umepunguza, kiroho unapotoa umeongeza. Na mimi kwa umri mdogo nilionao, sijui ni mkubwa kwako, utajua mwenyewe. Pointi yangu ni hii: wazee mlioko kanisani, kwa kipindi nilichokulia kanisani nikabatizwa na hadi leo nasimama kwenu, sijakutana na mtu analalamika kwamba amepata hasara kwa kumtumikia Bwana. Sijasikia mtu wa namna hiyo. Watu wote ninaosikia wanasema Bwana ni mwema. Haleluya! Wote walioshiriki kwa Bwana wanakiri Mungu amewatendea makubwa, wameona mkono wake juu yao, wote wanakiri kubarikiwa. Sina mwinjilisti ama wa vitabu au mlei, mchungaji au mzee wa kanisa anayesema ameanguka na kupata hasara alipojitoa kwa kazi ya Bwana. Tunapokubali kutumika kwa Bwana, tutaona baraka za ajabu sana. Baraka wa kwanza ambao nimeuona kwa baba yangu, tumebakiza mtu mmoja tu ambaye naye amemaliza masomo hivi juzi, lakini watoto tuliobaki hai 9 wa tumbo letu, maana mzee wangu baada ya kufiwa mama alioa mke mwingine, waliotokana tumbo letu tulizaliwa 10, akafariki mmoja, tena akafariki wa kwanza, tukabaki 9. Katika watoto wote 9, 8 wote tumeoa kwa kufunga ndoa. Ni baraka. Kuna watu wanatazama hapa bakabyala nakutosho nakutulanda elyaje form 1 geke negashoke geke lero wana ng'omba yapye olakababa lero ihe shuro ganuma. Wakati naenda form 1, this is form 1. You see our father, are you see here? Leo baba na ng'ombe shane shachage. Hawezi Bwana kakulindia watoto, wewe umekanyaga maagizo yake. Unatarajia Bwana akutetee kwa lipi? Bwana amekuwa mwaminifu kwa watu wake waliochagua kusimama katika kweli aliyowafunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kambi hili Bwana atupatie uamsho na matengenezo, turudi katika mapito ya zamani ya wazee wa imani waliosimama katika nuru ambayo Bwana amewafunulia. Na unapochagua kufuata maelekezo ya Bwana, usiangalie nani anafanya nini. Nilimcheki mwalimu mmoja wa msingi pale nikiwa Sikonge, kila mwezi nikiangalia zaka buku, sadaka buku, mwalimu zaka buku, sadaka buku. Na mimi nilipoona buku mwezi mmoja nikatulia, ngoja ujao na yenyewe buku zaka buku sadaka. Nikasubiri tena watatu, nikajua huyu ni wa buku buku, nikasema huyu nimtolee uvivu niende kwake. Da, sikumwandaa hodi hapa karibu. Nikatulia, tukapiga stori zingine. Unajua kuna mambo mengine ndugu yangu yanahitaji utulie kidogo. Nikawa napiga hesabu, ni mwingie, ni mzito na haingiliki kirahisi. Nikasema huyu dawa Nitulie waivishe nile. Hata kula ni uinjilisti. Bwana asifiwe sana. Maana Yesu alipowaambia akasema, na katika kuenenda kwenu vikiletwa kwenu kuleni. Nikavipiga kwanza vya mezani, sasa Bwana, nina shida na wewe, kwa sababu kuna watoto, kuna mke, kuna nani. Nikamwambia nina maneno machache tu kama matatu manne, hebu tutoke nje kidogo tuzungumze kwanza mimi na wewe. Tukakaa, nikamwambia Bwana, nimekufanyia upembuzi yakinifu, kila mwezi wewe unatoaga zake 1,000. Mwalimu, wakulima wafanyeje? Wenye msimu mmoja tu wa mapato kwa mwaka, wewe una hakika kila mwezi ng'ombe wako anajifungua. Akaniambia, Pasta, afadhali umekuja, wewe hujui. Ehe, mimi hapa nina mkopo wa miaka 10. Nini? Mkopo wa miaka 10. Kwa mwezi mimi napokeaga tu 150,000. Zingine hizi huwa nakatwa juu kwa juu. Juu kwa juu wewe. Nikamuuliza, kwani hizo ulizokopaka mara ya kwanza ulitoleaga zaka? Ndoshi, sikutoa. Aha, basi wewe kwenye mkopo ulipokopa unakatwa, unadaiwa hizo ulizotumia. Kweli amekopa akajenga nyumba nzuri akaweka kila kitu.